Kufuatia picha mjongeo iliyokuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha kijana mmoja mwendesha pikipiki akikamatwa kwa nguvu na watu ambao mwanzo hawakufahamika. Picha hiyo mjongeo imekuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali na kuzua mtazamo tofauti kwa kila Mtanzania, huku baadhi ya watu wakiandika komenti na kutaka mamlaka husika kutoa ufafanuzi juu ya tukio hilo ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Picha hiyo mjongeo ilirekodiwa tarehe 20 mwezi wa pili 2025 katika eneo la Kibaha ambapo ilimwonyesha kijana mmoja aliyekuwa na pikipiki akikamatwa na watu waliokuwa na silaha. Kufuatia maoni mbalimbali ya wananchi, jeshi la polisi limejitokeza hadharani na kutoa taarifa yake iliyotolewa na msemaji mkuu wa jeshi la polisi nchini ikifafanua juu ya tukio hilo. Taarifa ya jeshi la polisi ikieleza kuwa taarifa kwa umma na nukuu, picha hii mjongeo iliyopo kushoto inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni ni tukio la ukamataji lililofanywa na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassani alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba za usajili kwa jina maarufu la vishandu. Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baadaye polisi walipofanikiwa kumkamata katika eneo la Maili Moja ilikuwa haina namba ya usajili. Wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi walijitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma anazokabiliana nazo zilizokuwa kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Ndugu zake nao wanazo taarifa kuwa anashikiliwa katika kituo hicho. Taarifa hii imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi.